Hiyo ni Kikuyu.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu.
Naitwa Baraka.
Babisi.
Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Na ni mbuzi.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hiyo ni Kikuyu.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu.
Naitwa Baraka.
Babisi.
Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Na ni mbuzi kabisa.
Mbuzi mbili na kuku mbili.
Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wewe ni kabila gani?
Ni Mjaluo.
Nyumbani ni wapi?
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Nyumbani.
Amesema nyumbani Nairobi, mzaliwa Nairobi.
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Uliiba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie?
Afande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba ama?
Aliiba mbuzi mbili na nini?
Mbili na kuku mbili Nairobi.
Baba.
Na
Wakamba mbona wako hivi lakini?
hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno? Na wewe sijua.
Huyu ni kabila gani?
Atuye Nairobi
Huyu ni Mjaluo wa wapi? Sasa nakusaidiaje?
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namhurumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe hivi vitu zinakuanga ukweli.
Hata mimi nashangaa.
Ni kweli?
Mjaluo wa wapi?
Kama ni ukweli.
Andika.
Nyumbani wapi?
Kuna mmea nini zinakuja kwa kichwa na kama ni ukweli si ati.
Wewe ni Mjaluo?
Nataka nijue hiyo mtu amefanya hii maneno nimtembelee hata mimi.
Huyo au rafiki yako?
Huyu nitamuona kabisa.
Mjaluo wewe. Sasa kuku na
Andika.
Kuja Nairobi.
Man.
andika wewe ni mtu wa wapi? Nairobi ashaandika.
Nairobi.
Sasa Nairobi ndiye kwenu.
Ai. Bali.
Wadau na wadakuzi, mambo yamechemka hapa 254. Na huyo ni kaka anayefahamika kama Baraka Joseph ambaye ameweza kukamatwa na hivi sasa yuko katika mental hospital pale Makupa Mombasa, ambapo anafanyiwa check up, na hii ni baada ya yeye kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi baada ya kupatikana na madai ya kuiba mbuzi na kuku pale Mombasa. Na kilichowashangaza wengi ni kwa sababu ambapo aliweza kukamatwa alianza kuiga milio ya mbuzi na kuku wakati ambapo alikuwa akiulizwa maswali, yaani kabadilika na kuwa mbuzi na kuku. Na alikuwa akiulizwa majina yake, alikuwa akijibu akiiga sauti ya mbuzi, yaani azungumzi kamwe kama binadamu, na ilikuwa ikifanya yeye kuweza kujibu kwa kuandika pale. Na alipoulizwa mbuzi ambaye aliweza kumuiba aliweza kumuuza pesa ngapi, akasema aliweza kumuuza kwa shilingi 3,000, na kuku pia akasema aliweza kumuuza kwa shilingi 1,000. Na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi hadi kufanya wale ambao walikuwa katika kumfanyia cheka pale kusema kwamba eti wale ambao ni kana kwamba wameweza kumroga ama kufanya awe jinsi ambavyo awe ni Wakamba. Na video zenyewe zimeweza kuenea pale na zikawa caption mara kwenye mitandao, wengi wakasema kwamba eti Wakamba wamefanya ile kitu, na hii ni baada ya eti ya yeye kuanza kuzungumza kama mbuzi. Na video yenyewe imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na maoni tofauti tofauti. Chuka Gossip bora ameinua kidole kusema one time, na kuna Alex akisema ama huyu ni wa Tarime, na kuna anaitwa Kelly not me imitating him. Jimoli it's funny akisema kwao ni Ben Biwott Not funny but funny at the same time. Content creator, don't misuse this please. Agal Toto, majirani, hii movie tuipatie jina gani? Wanga akasema comedy ya Wakamba. Zungu akasema sio poa, sasa amekuibia mbuzi ndio umfanye hivi. Na kuna huyo anaitwa Moha akasema huyu ni fimbo anataka ama kuna kitu kingine. Na kuna wengine ambao wanasema kwamba eti wanamjua na hii ni talent ya kwake ya kuiga wanyama, kwa hivyo eti anawachezea maafisa usalama pale, na ni kitu ambacho hakijathibitishwa hadi sasa. Kitu ambacho tunakingojea ni kutaka kujua ni results zitakuwa vipi, huyu karogwa ama ni kujifanya tu anajifanya pale. Na kwambia Kenya kuna maajabu kweli. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu ya Kenya Alpha Media, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.